Njema shukurani anastahiki Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa fadhaili zake amenipa taufiki ya kuweza kuungana nanyi katika majlisi hii adhim ndani ya mwezi uliotukuka wa mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnacho kiigizo chema nyinyi wafuasi wa Mtume Muhammad kwa kiumbe huyu, mfuate mwenendo wake, tabia yake, namna ambavyo alivyokuelekezeni. Aliyekuja nayo mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi, yafuateni, na aliyekukatazeni yaacheni. Mtume kaletwa kwetu kutufundisha ustaarabu wa dini, na yeye mwenyewe akasema mbora wenu ni yule ambaye anayetendea wema watu wake. Na yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora kwetu kwa ahali zake. Kwa kipande hichi tujifunze, ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kwetu sisi kwa tabia, hebu tumtazame Muhammad aliishije na wakeze, aliwatelekeza? Na uuliza umma huu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitelekeza familia yake? Alitelekeza wakeze? Alitelekeza wanawe? Sisi wafuasi wake Mtume tunapata wapi tabia ya kutelekeza familia zetu? Tunapata wapi tabia hiyo? Tumekuwa hatuna huruma na wanawake, hatuna huruma na watoto zetu. Na yeye Mtume ametuambia mbora wenu ni yule ambaye mbora katika familia yake, na mimi ni mbora kwenu kwa familia yangu. Ukifanya hesabu ya watoto wanaozurura mitaani, utapata estimate ya watoto wengi wa Waislamu wanazurura hovyo mitaani. Sisi baba zao kazi yetu kujifahari kwa kanzu ya 100,000, kanzu ambayo nzi hatui, lakini mtoto anahangaika shule, mama ndio anayehangaika kuuza nyanya ili aweze kumsomesha mtoto wako. Ni mayatima wangapi ambao leo tunaowaita ni mayatima, baba zao wameondoka katika huu ulimwengu, wameachwa ndugu, baba mkubwa aidha baba mdogo, lakini watoto wa ndugu zako wanahangaika. Wewe baba upo na unakuwa radhi kusikia watoto wa ndugu yako wanaitwa yatima, na mzigo wa kuwalea watoto wa ndugu yako umemwachia shemeji yako akaparepare samaki ili aweze kulea watoto wa ndugu yako. Na wewe baba unasali sala tano, lakini unainyanyasa familia yako. Huu si mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanyi ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza, huyu mtume ambaye kwetu sisi ni kigezo kwetu sisi, anasema hivi: dunia yote hii ni starehe, lakini bora ya dunia hii ni kumpata mwanamke aliyomwema, mwanamke mwenye kumcha Mungu, mwenye mke mwenye hofu na Mungu, mwanamke ambaye yule alioambiwa na Mtume ambaye kwamba atakayesali sala zake tano na akajihifadhi katika amana yake, lakini pia akamtii Mwenyezi Mungu na Mtume, akamtii na mumewe, ataingizwa katika pepo na mlango wa pepo ambao autakao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na shari za maadui zote. Wallahu waliyyu tawfik. Wassalamu alaikum.